Kwa hiyo sisi tunazungumza kwa wazi kabisa kwamba serikali inastahili pongezi katika hili kwa kuwapima maji yale na kuona kwamba maji yale kwamba ni maji ambayo yalikuwa hayafai, ni maji ambayo yalikuwa yanavimelea. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba maji hayo yameangaliwa kiutaalamu na wale wataalamu tena wamekuwa specialized katika fani yao, ile wametakasusi katika fani yao ya kufanya uchunguzi ya vipimo na akagundua kwamba maji hayo yana maradhi, basi ni maji ambayo yalikuwa hayafai kwa hiyo hali ambayo ilikuwa imeelezwa kiutaalamu. Tumefahamu, tunasema hivi kwamba kwa hiyo hali ya kiutaalamu ambayo ilikuwa imeelezwa, maji hayo hayafai kutumika kwa sababu tayari kuna vimelea ambavyo vimeonekana vipo. Ama kuhusiana na hizi mawani ambazo zilikuwa zimezungumzwa kwamba mawani ya kwanza ikhtilafu baina rijali wa nisa, hili lilikuwa tangu mwanzo. Kadhalika vile vile kwamba watu wanapoteza sala za jamaa, hili lilikuwa tangu mwanzo. Kadhalika wanawake kutoka saa 8 za usiku hata waume zao hawawagi. Maanake pia na baadhi ya klipu tumetumiwa watu wanawasifu wale bwana afya kwamba amefanya jambo lilikuwa zuri, pia tutapata kwamba sisi tubakia na wake zetu majumbani, maanake wake zetu pia hatusikilizi. Tumefahamu. Kwa hiyo hizi zote zilikuwepo, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kimekuja juu ambacho sisi tulikuwa tunakipinga, zile itikadi ambazo zilikuwa watu wako nazo katika yale maji ya msuka, kwa maana maji haya yanatibu maradhi yote na kufadhilishwa maji hayo kuonekana kwamba ni maji ambayo ni baraka, ni maji ambayo kwamba na fadhila. Nimefahamu. Hili ni jambo ambalo kwamba sisi inawezekana kwamba tulipigie vita, na sio kwamba hilo la msuka lishamalizika. Ndio kama ninavyosema kwamba washaibuka wengine sasa sehemu nyingine, kwamba mmoja akaibuka kaja akasema kwamba maji haya naye yamemtibu, kaanga ni maji yamemtibu. Serikali pia imefika sehemu hiyo inafanya uchunguzi wake. Sasa mmoja alipotumiwa yani klipu ya hiyo sehemu nyingine, jamani, sikuwa mchezo na mashetani, tunafahamiana. Kadhalika vile vile baadhi ya hoja ambazo za baadhi ya ndugu zetu, Allah tuhifadhi sisi na wao, wamesema kwamba ile sehemu ya msuka ni maji ambayo yalikuwa yapo baharini, chemchemi hiyo imetokea baharini. Na Mtume swalla sallam alipoulizwa kuhusiana na bahari alisema kwamba bahari wa tahuru mauhu wa hilu maitatuhu. Simefahamu hadithi ambayo mwanzo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali na nani? Aliulizwa swali na masahaba zake. Umefahamiana kwamba masahaba alishtaki kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambapo wao walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza mambo mengi sana ambayo yanafungamana na dini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu na akawapa fatwa, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kufanyia wepesi umati wake na kukhafifishia umati wake. Kwa hiyo miongoni ambayo walikuwa wamemuuliza, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ya Rasulullah, narkabu albahra, tunapanda bahari, wa nahmilu ma'ana alqalila min alma'i, na ubeba kidogo sisi katika nini? Katika maji. Fa in tawadda'na bihi atashna, ikiwa kwamba tutatilia udhu maji haya tuliyobeba sisi, atishna, sisi tutapata kiu. Fa in tawadda'na bihi, ikiwa kwamba tutatilia udhu maji haya, atishna, sisi tutafanya nini? Tutahisi kiu, tutakuwa hatuna maji ya kufanya nini? Ya kunywa. Afanatawaddau min ma'i al-bahri, je, tutilie udhu maji ya bahari? Kwamba inafaa kutilia udhu maji ya bahari? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa tahuru ma'uhu, maji ya bahari nini? Tohara, kwa maana yenyewe yale maji dhati yake ni tohara, yana kadhalika anaweza kutoharisha kitu chingine. Simefahamiana. Kwa hiyo baadhi ya ndugu zetu wakatolea dalili katika hadithi hii kwamba huwa tahuru ma'uhu Alhillu maitatuhu. Sisi tumefahamiana hii hadithi. Sisi tunawaambia ndugu zetu kwamba warudi tena waangalie kauli za wanachuoni. Tumefahamiana, kwa sababu wanachuoni wana msingi ambao wanaeleza. Ukisoma katika masala bahthi wa takhriji wanasema kwamba hadha albabu idha lam tujma turquhu lam yatabayyan khata'uhu, huu mlango huu ikiwa hutozikusanya njia zake basi hutobainikiwa na makosa yake. Simefahamiana maana yake nini? Maana yake walikuwa wakielezea kuhusiana na upande wa sanadi kuhususan hadithi. Mefahamiana na ule usahihi wake. Pia wakasema wanachuoni kwamba na maneno haya haya yanaingia kwamba unapofanya bahthi hata za akwali za wanachuoni au ilmu, labda walizokuwa wamezitoa ile hadithi fulani wakaelezea kwa kina kabisa, basi utakuwa unabainikiwa kumbe kumbe usahihi haya uko hivi, usahihi haya uko hivi, pamoja na kuchunga siyaki hadithi, pamoja na kuchunga siyaki hadithi, baada ya kubainikiwa kwamba hadithi ni sahihi. Sasa je, hadithi imebeba fikri gani? Simefahamu. Sasa hapo ndipo ambapo utakapokuwa wewe unabainikiwa. Lakini sio ushike hadithi akisha sema kwamba Mtume amesema hivi, kwamba hawa walisema kwamba sisi tunabeba kidogo katika maji. Simefahamu. Tunabeba kidogo katika maji. Ikiwa tutatilia udhu maji haya tutapatwa na kiu, je, tutawadhe kwa maji ya bahari? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maji ya bahari ni tohara. Kwa hiyo maana yake ameelekeza katika kujitoharisha katika hayo maji yani ya bahari ni tohara, yako safi, na anaweza kutoharisha kitu kingine. Na ukisoma katika masala ya fiqh kuna maji yanawezekana kwa tahir lakini yasiwe mutahhir. Sijui umefahamu? Maji yanawezekana kwa tahir lakini yasiwe mutahhir. Na maji yanawezekana yakawa tahur, maana yake kwamba yenyewe ni tohara na anaweza kutoharisha mengine, lakini pia yasifai kwamba mtu kuyatia wapi, kuyatia tumboni. Sijui umefahamu? Haya masala yako, na hatusemi kwamba maji ya chumvi hatumiki katika tiba. Maji ya chumvi yanatumika, na hata wanafunzi tulikuwa tumewasomesha masala ya tiba. Miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunawasomesha masala ya tiba, miongoni mwa maji ambayo tumewafundisha kutumia pia maji ya chumvi, kwa maana maji ya bahari au maji ambayo unaweza kuchanganyisha na chumvi, kwa sababu chumvi vile vile inatumika katika masala ya tiba. Lakini hatukubaliani na ile itikadi, zile itikadi ambazo zilikuwa watu walikuwa wamepachikwa katika maji ya msuka, kwa sababu sisi tunachokivunja ni ule mwanya ambao baadaye utapelekea pahala watu kuingia katika pahala palipokuwa pabaya, pahala ambapo palikuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwa hii hadithi ambayo baadhi ya ndugu zetu wameitumia, sisi naambia kwamba waziangalie akwali za wanachuoni, kwa sababu muda uliruhusu kuweza kusoma baadhi ya akwali za wanachuoni, tumefahamu, ambazo zimechambua hasa kuhusiana na hii hadithi, lakini kwamba sisi tunaambia warudi katika upande huo. Sasa wao wakaitumia hadithi hii, akisha baadaye wakataka kuonyesha baadhi ya wanafunzi, wakasema kwamba sisi msimamo wetu ni haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume hapo vile vile yako katika itilaki ile ile kwamba bahari ni tohara. Sisi tumefahamu bahari ni nini? Ni tohara, na mtu ataneemeka na bahari katika namna ambayo ilikuwa ipo. Lakini alitaka kuonyesha kana kwamba kwa kuja kuzuia serikali na serikali kuja na wale wataalamu wake wakaonyesha kwamba ni vipimo ambavyo vinaonyesha kwamba maji yana madhara, wao wakataka kuonyesha kama kana kwamba kuna upinzani, kwamba sema sisi kwa sababu dawa yetu inakubali kuwatii serikali, lakini hii ni kana kwamba jambo ambalo lilikuwa kwamba serikali haijafanya sawa. Simefahamu? Ndio akatolea dalili akasema, wa in daraba dhahraka wa akhadha malaka, basi sisi tunataka tufanye utiifu. Serikali hapa imepatia haswa, sio kwamba labda serikali imezuia jambo ambalo lilokuwa kwamba imeingiza nguvu yake tu. Serikali imepatia kwa sababu imekwenda na vipimo, na ndio maana imewasubirisha wale raia zake, subirini sisi, na wale hajawakataza wakati ilipochukua vipimo. Imechukua vipimo Baadaye walikwenda katika vipimo, kurudi majibu yalikuwa sasa hii maji hayako salama kutumika. Kwa hiyo ikabidi kwamba maji yale yafanye nini? Yapigwe marufuku. Tunafahamiana? Maji yale yapigwe marufuku. Kwa hiyo maji yale ni maji ambayo hayafai kutumika. Na sisi ingelikuwa kwamba serikali imeruhusu maji, tungesema watu watumie. Umefahamu? Na tuliashiria katika majibu yetu katika wiki iliyopita kwamba endapo kwamba ikiwa serikali wataalamu ambao walikuwa wale maspecialisti wale wameyapima maji wakagundua kwamba yanafaa kutumika, basi itafaa kutumika tu kama maji mengine. Lakini pasi na kuitakidi kwamba maji haya yana baraka, pasi na kuitakidi kwamba maji haya yana fadhila kushinda maji ya Zamzam, ambapo baadhi ya kundi kubwa ambao walikuwa wanakwenda katika maeneo hayo ya Msuka walikuwa katika upande huo wa kuitakidi hivyo. Na jamani, serikali katika hilo sio kwamba labda imeingiza nguvu kifosi. Serikali imeingiza nguvu kifosi kwa sababu lau kwamba ingekuwa maji yako salama, na serikali ingeweka miundombinu yake pale kwamba wakaanzisha vitu ambavyo vitakavyoweza yale maji kuweza kutumika zaidi, na kwamba tayari maji yale yangewekewa vitu ambavyo serikali pia ingeingiza katika yale mambo ambayo serikali wanakuwa wanaingiza. Sisi tunafahamiana kwa serikali zilivyo, serikali kwa kitu kimegunduliwa na raia zake, akisha kikawa kina manufaa na wale raia zake na kikawa kiko salama, basi serikali inakuwa inaingia nini? Inaingia miundombinu. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo nasaha zangu kwamba hususan alingania talabatul ilm wale almustafidun, kadhalika duat wale walinganizi, kadhalika vile vile mashehe ambao wao wanazingatiwa kwamba ni mashehe. Zinapokuja kadhia, na hizi nasaha za wanachuoni, hizi nasaha za wanachuoni kama Sheikh Al-Albani, kadhalika Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, hata Sheikh Muqbil vile vile. Umefahamu? Na pia Sheikh wetu Allah mrehemu, Sheikh Abdurrahman Al-Alimi Allah mrehemu, na hata Sheikh wetu Sheikh Abu Fadhl pia aliye kuzungumza maelezo kama kwamba zinapozuka kadhia, basi watu wasifanye haraka kuzitolea kauli. Zinapozuka kadhia, watu wasifanye haraka kuzitolea kauli. Kwanza waziruhusu zile kadhia kwa kina, hususan kadhia kama hizi za maji ya msuka, sijui kuna kitu gani, kuna kitu gani, mtu usikurupuke, yaani usifanye haraka. Na hususan ikiwa wewe ni dai, ikiwa wewe kwamba wategemewa katika masala ya kielimu, usifanye haraka. Kwanza idurusu ile kadhia kwa kina kabisa, na iangalie ile kadhia kwa kina. Je, hii kadhia inapelekea wapi? Hii kadhia ikoje? Kisha baada ya hapo sasa ndio mtu ukitoa kauli, unajua kauli yako imejengeka hapa hapa hapa. Kwa sababu leo unaweza kuzungumza hivi kwamba watu wende. Sasa ikiwa kwamba watu unawaambia wende au unawaonyesha mwanya wende, akisha baadaye unaweza kusema kwamba haifai kwenda kwa mawani hizi. Simefahamu. Hii mawani ya kwamba watu swala wanazipoteza pale ilikuwa haipo. Hii mawani ambayo miongoni mwa mawani ambazo zilizokuwa umezitegemea katika kusema kwamba haifai, kabla hapo mawani hizo zilikuwa hazipo au zilikuwepo? Jawabu ni kusema kwamba zilikuwepo. Sasa wakati kwamba zilikuwepo, kwa nini ukaambia watu waende? Sijui tunafahamiana. Kwa nini ukaambia watu waende na ukatoa kauli ya kuonyesha kwamba inafaa na vitu kama hivyo, baadaye sasa unakuja kusema kwamba mawani hizi haifai kwenda? Kwa hiyo tunanasihiana kwamba zinapokuja kadhia kama hizi za ghafla, kadhia kama hizi, watu tusifanye haraka, tuzidurusu kwanza zile kadhia kwa kina kabisa. Baada ya kuzidurusu kwa kina kabisa, baada ya hapo ndipo hususan watu ambao waliokuwa wao wanafanya masala ya tiba na wale mashehe na maduati, sio kwamba unaambiwa kwamba mtu fulani katumia kitu fulani. Ndio kuambia baadhi ya ikhwa kwamba mtu anawezekana, na madaktari tunao hapa, daktari pia wapo hapa, watakubaliana na mimi kwamba mtu anawezekana yeye akatumia kitu anaumwa, Akatumia kitu, kile kitu kile kina bakteria wakali kabisa, kina bakteria wakali, kuna vimelea ambavyo vilikuwa vikali, vinakwenda kushambulia vile vimelea ambavyo vimeletea madhara ya ugonjwa anaumwa. Vikishakuviua vile vimelea vile, sasa vile ambavyo vilikuwa vimeshinda vimelea vinakuja wao sasa, vinaenga utando wao, vinajenga pale, si nimefahamiana? Vinajenga, vikijenga sasa madhara yake yatakayotokezea baadaye, yule mtu anawezekana kwa wakati kama anaonekana mzima, si nimefahamiana, lakini baadaye inaibuka na balaa iliyokuwa kubwa zaidi. Si nafahamiana? Lakini vitu vingine inahitaji kwamba mtu at least kwa kusoma yako biology kwa kiwango kilikuwa cha wastani utaweza kujua hivi vitu kwamba inawezekana mtu akatumia kitu akala hapa, baada ya kula kitu, mimi baada ya kula kitu fulani naona nimekuwa mzima, sijui nafahamiana, kwa muda fulani akajiona yuko mzima, kumbe kile kitu alichokula kilikuwa kina bakteria wakali, kuna vimelea ambavyo vikali vikenda kushambulia vile vimelea ambavyo vilikuwa vipo ndani ya kiwiliwili chake, vikaua. Baadaye sasa vile vikaanza kuishi, vikauika wao wakauika, huyu mtu anaona aenda pesa zake na vitu kama hivyo, lakini wakati ule kama anapelekwa katika maabara anaambiwa kwamba wewe ndani ya kiwiliwili chako kuna tatizo, lakini ile tatizo bado haijafanya nini, haijaja juu. Tumefahamiana? Kwa hiyo baada ya hapo sasa huyu mtu ndiyo vile vimelea vishapata nguvu na vishajenga utando, vishatengeneza nini yake, ndo anaibuka sasa, anaona athari zinaanza kumletea athari katika kiwiliwili chake. Na ndio maana tukasema, na hata wanachuoni wale ambao walikuwa ni specialist katika hizi tajriba hizi na katika masala ya kitiba, wao tajriba ambayo inaonekana kwamba ifanyiwe kazi ni ile ambayo ilikuwa imesimamiwa na wale ambao walikuwa wametakasusi, ndio tajriba ambayo inaonekana kwamba ifanyiwe kazi. Sio kwamba mtu wa kawaida amekuja akasema akatumia kitu fulani, baada ya kutumia kitu fulani bila kufanya uchunguzi, na kisha kwamba mtu akasema huyu mtu ni thika. Sawa, thika, lakini je, katika jambo hili kweli ufika wake ukoje? Sijui mmefahamiana. Ufika wake ukoje? Kwa sababu ametumia tu akisha yeye asema kwamba kapoa na vitu kama hivyo. Muda gani ambao huwa kupoa kwake ni muda gani ule umetumika? Muda ambao ya yeye kutumia hicho kitu akesha na kupoa kwake, akesha masafa gani ambayo ilikuwa imetumika, yani muda gani, masiku gani ambayo ilikuwa imepita. Kwa sababu tatizo ndani ya kiwiliwili, ukisoma katika masala ya kitiba, inawezekana tatizo likawa linajijenga kidogo kidogo. Jamani, sisi sote mashahidi, hata madaktari mashahidi wa hayo. Mtu anawezekana akakuwa dawa, ile dawa baada ya kuitumia ikawa kwamba amekaa anajisikia hivi hivi, mara kaanza kujisikia mchafu mchafu kidogo kidogo, jana akajisikia ovyo ovyo, asubuhi yake akajaona kwamba meno imekakamaa. Au haipo hiyo? Kuna mzee Ali na Sheikh Uthman yeye kusomea masala tiba. Mtu meno akakakamaa, baada ya kukakamaa yale meno, baadaye akatoka hospitali akapigwa sindano ya antibiotic au anti nini inaita? Ndio hiyo antibiotic, akapigwa ile kupambana na ile hali ambayo ilikuwa kule inamwathiri katika kiwiliwili. Akaambiwa subiri kama nusu saa hivi pumzika, kwamba ile dawa inafanya nini? Inaenda kufanya kazi ndani ya kiwiliwili. Tumefahamu? Dawa inafanya kazi ndani ya kiwiliwili. Kwa hiyo dawa sasa ile inakaa, anakaa yule lala saa tena, anawaambia lala saa, pumzika. Kwa huko ndo hali inaanza kurejea kidogo kidogo, inakuwa hivyo. Sasa na kwa upande mwingine hali iko hivyo hivyo, hali iko hivyo hivyo. Kuna hatari kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wametumia yale maji. Kwanza hali ilikuwa inaonyesha wanaharisha sana, wanaharisha sana. Sasa itikadi za baadhi ya watu kule kuharisha sana, sema ndo maradhi yanatoka hayo. Simefahamu? Wakati kwamba kuharisha sana unapoteza maji, unapoteza nguvu mwilini, lakini wao ndo maradhi yanatoka hayo. Sasa alosema maradhi yanatoka hivyo ni mtaalamu au ni wewe ambaye una tajriba yako ya mitaani? Si Tunafahamiana? Kwa sababu haya yote yanahitaji kwamba yawe chini ya msimamizi ambaye alikuwa mtaalamu. Maanake hata kama wewe umekuwa dawa akisha kuona unaharisha sana, lazima urudi kwa mtaalamu, ile dawa niliyotumia kwamba naharisha sana, dawa hiyo ndio inafanya kazi, kwa sababu yule ni mtaalamu, amespecialize katika ile fani, ametahasusi, anayo tajriba ile jambo. Lakini leo mtu katumia muda gani uliopita ambayo yeye katumia? Ikiwa wewe wajua masuala ya tiba na hiyo reaction digestion inofanyika katika kiwiliwili imechukua masiku kadhaa, imechukua miezi kadhaa ya kusema kwamba huyu alitumia kitu fulani, tunaye mgonjwa fulani alitumia kitu fulani kwa siku fulani, au kwamba huyu baada ya kuwa kapata uzima anaonekana kwa muda ule, baada ya muda fulani inaibuka tatizo kubwa zaidi katika kiwiliwili chake. Sasa haya masala ya kiutaalamu, ya kiutibabu yanahitaji ipatikane watu ambao walikuwa wataalamu, walikuwa wametakahasusi katika hii fani. Kwa hiyo sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo alizungumza baadhi ya ndugu zetu, tunawaambia kwamba warudi katika akwali za wanachuoni ili wakaangalie, waangalie siyaki hadithi na mtiririko wake mpaka kufikia pahala, akisha vile waumalize mtiririko wa hadithi ambayo walikuwa wamestadili kwa wao, akisha vile vile waangalie akwali za ahlul ilmi wakati walipokuwa wanaisherehesha hii hadithi. Sisi hatupati muda tu wa kuyasoma maelezo, lakini waangalie akwali hizo, watabainikiwa, watajua kwamba hii sio dalili ya kusema kwamba sisi tuko na mtume wetu, sote tuko na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile na serikali ambayo ilitoa yale majibu ni majibu ambayo yalikuwa sahihi. Tusiwaaminishe wanafunzi kwamba labda serikali majibu iliyotoa sio majibu yalikuwa sahihi, si jambo la sawa. Nafikiri katika masala hivyo hivyo tena watu wakatolea dalili kwamba hata ikiwa kwamba mtawala atakupiga mgongo wako na atachukua mali yako, kana kwamba unataka kuonyesha kwamba serikali imetumia nguvu katika hili, kwa sababu kuna watu ambao wametumia wamepoa. Haya maelezo kwa mtu ambaye alikuwa akili yake imetulia, anajua kwamba wewe wajenga shubha ya kuwataka kuaminisha wanafunzi kwamba haya majibu yaliyotoka serikalini ni majibu ambayo sio sahihi na jambo ambalo si sawa, kwa sababu sahihi hauko hivyo. Usahihi wakati kwamba serikali imetoa majibu ya kuonyesha kwamba maji hayafai yanavimelea, basi inabakia kwamba maji yanavimelea. Lakini vile vile sisi hatusemi kwamba labda maji ya mvua hayafai kutumika au maji ya chumvi, maji ya baharini hayafai kutumika. Sisi siku zote tukiwasomesha wanafunzi masala ya tiba, hayo tunaelekeza yanatumika, lakini hatuwezi kuambia kwamba maji ya chumvi yanatibu moja kwa moja. Tulikwambia hivyo sisi tukatekidisha hivyo kwa shifaa yote kwa katika miliki ya katika miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zile ni sababu ambazo zinatumika na Allah huwapa shifaa waja wake katika upande huo. Lakini kubwa zaidi tulichokuwa tunakizungumza na tukajibu siku ile ni kuonyesha kwamba zile itikadi ambazo zilikuwa zipo za watu ni itikadi ambazo zilikuwa za batil, ni itikadi ambazo zilikuwa za batil. Kwa hiyo pili, jambo jingine kwamba pia leo tumekusudia kuzungumza kwamba tusiwaaminishe wanafunzi baadhi ya wanafunzi tusiwaaminishe kwa haya ambayo tumezungumza baadhi yetu kwamba tayari serikali imekwisha kutoa vipimo ambavyo viko sahihi ya kuonyesha kwamba maji hayafai. Sisi tukaaminisha kwamba maji hayo yanafaa, na sisi tukachukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati kwamba hadithi haipo katika kuelezea mlengo huo. Hii hadithi haipo katika kuelezea mlengo huo, lakini kwa sababu mtu amekusudia kujenga shubha na kutaka kuonyesha kwamba katika ile kauli yake ya mwanzo kwamba hakuwa rongi, ajione kwamba kwa sahihi, ndiyo anakuja na shubha kama hizi nyingine hizi. Lakini sisi tunawahusia wanafunzi kwamba hususa masala kama haya yanapoibuka, mambo ya maji, vyakula, serikali itakapokuwa imesema kwamba imetoa wataalamu wake Ikenda kuhakikisha kwamba vitu hivi havifai kutumika, basi haifai kutumika. Umefahamiana? Asitokezee mtu tena akasema kwamba kwa kuwa serikali imesema hivyo, sisi tutaitii serikali katika upande wa kuutii serikali, lakini katika hili yani kwamba ndio hiyo serikali tu imesema. Isiwe hivyo, masala yako hivyo, bali masala tuiamini serikali katika haya, wakati kwamba imesema inaenda kuchukua vipimo sahihi kabisa. Na wasia ndugu zangu hivi, na endapo kwamba tutatokezea jambo vile vile serikali amejiatia mkono wake katika mambo hayo ya maji na mambo mengineyo, mtu akasema sijui nimetumia kitu fulani kikaniponyesha, simefahamu. Usikurupuke ndugu yangu Muislamu, na wewe ukasema wacha nende kitumie kitu hicho, tunafahamiana. Usikurupuke kwa sababu kitakuwa katika mazingira ambayo ndio sio sahihi, bali ulizia kwanza. Umefahamu? Na wale ambao walikuwa wataalamu walikuwa wametakasusi katika ile fani, katika jambo lile, basi ndio ambao wanawezekana kufanya nini, uwaulize na uwarejee hao, na wao watakupa mrejesho hayo katika masala hayo. Na haya ni katika vitu kama hivyo katika masala ya tiba na masala mengineyo. Nimeonelea leo niyazungumze haya kwa sababu ya mengi ambayo yanazungumzwa, na hatujakusudia kwamba labda kutoa majibu hasa ya yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa na baadhi ya ndugu zetu, Allah wahifadhi. Lakini kwamba tunachotaka kukizungumza kuonyesha ule uhalisia wa jambo ulivyo, na kwa sababu jambo lenyewe lishakwisha, ila msuka, pamoja na kwamba ameibuka watu wengine. Lau kama ingelikuwa halijeshi hili jambo akesha na hizi shubha ambazo zilikuwa zimejengwa, wallahi tungezitolea majibu. Shubha moja baada ya nyingine tungetolea majibu, kwa sababu majibu yake yapo. Simefahamiana? Majibu yake yapo, shubha moja baada ya nyingine. Kisha pia tukatoa yale ambayo yalifungamana na masala hayo ya kwamba akatumia mtu fulani akapata uzima, akatumia mtu fulani akapata uzima, akatumia mtu fulani akapata uzima. Ndio dalili ambayo ilifanya kwamba wewe waruhusu watu wende, au kwamba tajriba hii katika masala ya kitiba inakubalika au ikoje. Haya pia maana yake majibu yake yapo, na ametumia kwa muda gani na amepoa kwa muda gani, yote majibu yake yapo. Tunafahamiana? Yote majibu yake yapo, lakini tunaona kwamba jambo lenyewe lishakwisha na halihitajiki tena kuliendeleza tena, isipokuwa kwamba sisi tunarejea tena kushukuru serikali kwa kufanya kazi hiyo, na tunainasihi serikali kwamba inapotokezea mambo kama hayo, basi endelee zaidi na zaidi kuweza kuyadhibiti mapema ili kuwanusuru raia zake kuingia katika pahala ambapo palikuwa pabaya, kwa sababu hatari ikijitokeza kubwa sana kwamba lao kwamba watu wangeendelea kutumia maji yale, basi hatari yake ingekuwa kubwa zaidi, na kipindupindu hicho ambacho kilichokuwa kinazungumzwa kingetokezea kwa wingi sana. Lakini pia mashehe wa serikalini ambao wao ndio wako pamoja na serikali, yanapojitokeza mambo kama haya vile vile tunawanasihi kwamba wajitahidi kuyazungumza na kushauriana na viongozi wa serikali, kwa sababu wao ndio karibu na viongozi wa serikali, ili haya mambo yasije yakapachikwa katika itikadi ambazo zikatoa watu katika usawa, kwa sababu sote tutakuwa masuulu mbele ya Allah tukifika. Sisi sote tutakuwa masuulu mbele ya Allah tukifika. Kwa hiyo ni masala ambayo yanahitaji kwamba tuyastopishe, tusiyazungumze tena na tuendelee na masala mengineyo ambayo yatatunufaisha, na yanapokuja mambo vile vile nasaha ambazo ulizitoa, na ndio nasaha ambazo wanachuoni wetu, na nimesema hata Sheikh Abu Fadhl Allah muhifadhi, katika zama za nyuma kabisa aliwahi kutoa nasaha kwamba maduati na mashehe kwamba yanapotokezea kadhia tusiwe haraka wa kuzitolea kauli, bali tuwe ni watu ambao wa kuzidurusu kadhia hizo, na kisha baada ya kuzidurusu ndiyo kuzifanyia kazi. Na hizi ni akwali za wanachuoni vile vile, yaani wanachuoni wakubwa wanakusudia kwamba sio kwamba mtu unafanya haraka kutolea kauli akisha baadaye unakuja kutoa kauli nyingine ambayo kauli nyingine inaonyesha kwamba hivi ambavyo ulivyoviwekea hapo mwanzo vilikuwepo ulipotoa kauli ya mwanzo.
Kwa nini hukuvizungumza hapa mwanzo? Pamoja na kuwepo pia itikadi nyingine, kwa nini hukuvizungumza hapa mwanzo? Au ni mhemko wa baadhi ya watu umekusukuma na wewe ukenda katika kutoa kauli ya kuwafikiana na watu hao. Tufikieni hapo kwa leo, tufikieni hapo, tutaendelea katika siku nyinginezo. Wallahu a'lam.